Kwa Wanadodoma, benki imekuja Dodoma kutoa huduma. Sifa zake mmezisikia ni nyingi, zimesema hapa, lakini kikubwa ni benki ya uhakika na benki inayokuwa kama walivyotuambia. Kwa hiyo tuende tukijiamini. Karibuni sana, tuwape ushirikiano ndugu zetu ambao wametuletea huduma katika mkoa wetu. Na mimi niliposikia unasema CSR nikafurahi, nikasema hapa nafikiri tutashirikiana kwa ukaribu zaidi maana yake yako mengi tunayahitaji Dodoma. Kwa hiyo nikukaribishe sana na tutakuja kuona namna ambavyo tunaweza kushirikiana.
PBZ Bank imefanikiwa vile vile katika kipindi hichi kuingia katika mabenki 10 yanayofanya makubwa ambayo rasilimali zake zimezidi trilioni 1. Sisi sasa hivi tuko trilioni 2. Na PBZ iko katika sita bora kwa ukubwa wa rasilimali kwa sasa hivi Tanzania katika mabenki 44. Mheshimiwa mgeni rasmi, hadi kufikia sasa PBZ Bank tunayo matawi na vituo vya kutolea huduma 45 ambayo kwa Zanzibar tunavyo 34 na Tanzania bara 11, huku ikiwa pamoja na Dar es Salaam tunavyo vituo 6, Mtwara 3 na Dodoma hapa viwili, ambapo tunafungua leo yapo matawi mawili hapa la Conventional na Islamic. Lakini vile vile mapema mwakani tunategemea mwezi wa Januari mwakani tutafungua matawi yetu ya Morogoro na Mbeya. Na baadaye tushapitisha kwenye mpango kazi wetu wa mwaka huu kwa ajili ya mwakani ambao ushapitishwa ufunguzi huu na bodi yetu ya wakurugenzi. Mwakani tunategemea tutakwenda Mwanza, Arusha na Tanga. Lakini vile vile kwa Dar es Salaam tutaongeza vituo vingine viwili pale Ubungo kwenye kituo kikubwa cha biashara pamoja na bandari ya Dar es Salaam.
Hii ni benki yetu na mcheza kwao hutuzwa. Nikupongeze, benki ya PBZ imefanikiwa kusambaza huduma zake maeneo mengi ya Tanzania bara, sio tu kwa ajili ya kuwasogezea wananchi huduma za kifedha, pia imekuwa sehemu muhimu ya kuuenzi muungano wetu. Naomba kutumia fursa hii kuwaomba wafanyabiashara na watumishi wa umma pamoja na watu binafsi na viongozi wa serikali ngazi mbalimbali na wananchi kwa ujumla kuiunga mkono na kutumia benki ya PBZ katika shughuli zetu za kiuchumi. Mimi tayari nimeshakamata kadi yangu. Sasa wewe ukichelewa chelewa unakuwa wa zamani. Mimi nimeshakamata kadi yangu. Ela imeelezwa kuwa benki itawezesha utaratibu wa kuweka fedha pasipo na makato ya mwisho wa mwezi kupitia PBZ Ikhlas, na hii itafanyika kwa akaunti zote zinazofunguliwa. Na hapo nilipokuwa nimekaa na mwalimu nilikuwa na dodosa dodosa kwamba kila mtu anaweka, akaniambia inaruhusiwa. Kwa hapo nimeshapanga nitaweka na za vijana wangu, maanake ishaona wengine ni wanasiasa, inabidi nianze kuwawekea na mpango. Nimesema hii namsisia sikie.
CCM oye!
Ndugu wageni waalikwa, benki ya PBZ imeweka mazingira mazuri kwa wateja wake kwa kuwapa uhuru wa kuamua ni mfumo gani wanaopenda kutumia. Kwa uthibitisho wa hii, mwaka 2011 benki hii ilianzisha rasmi dirisha la mfumo wa huduma zinazozingatia taratibu za Kiislamu ambazo hutolewa bila ya riba. Hii imewezesha kila mteja kuwa na uhuru wa kupata huduma za kawaida au zinazofuata sheria za Kiislamu, na hivyo kuwapa nafasi hata wale wanaotafuta huduma kutokana na matakwa ya imani zao waweze kupata huduma hizo. Benki ya PBZ pamoja na kuwa na matawi mengi upande wa Tanzania Zanzibar na kufanya kwake vizuri, imefanikiwa pia kuwavutia wateja wengi wa Tanzania bara, hali inayosaidia benki kuendelea kukua Na kusambaa kwa kasi sana. Na kwa hatua hiyo mliofika, naunga mkono sentensi ulioisema ya kuweza kufungua matawi hata nje ya nchi. Nchi yetu ni kubwa na uchumi wake uko imara kuliko nchi nyingi katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na ukanda wa SADC. Mashariki, Kati na Kusini. Tanzania ni moja ya nchi ambayo uchumi wake ni imara, na hii ni kwa mujibu wa ripoti za Benki ya Dunia pamoja na Shirika la Kifedha la Kimataifa IMF. Kwa maana hiyo hata taasisi zetu za kifedha kufanya hivi inaakisi yale yanayosemwa, na sasa zinaweza kufanya shughuli hizo za kibiashara hata nje ya mipaka ya Tanzania. Pamoja na taarifa zinazoonyesha ukubwa na mafanikio ya PBZ, pia mafanikio ya benki hii yanadhihirishwa na mambo makubwa na muhimu kama ambavyo umetoka kusema, inadhamini Ligi Kuu ya Zanzibar. Na nikwambie tu, mimi nina ulevi ulevi wa mpira. Kabla hujaanza kuidhamini ligi hii ilikuwa inasinzia sinzia, ilianza kupoteza yale makali yake ambayo huwa tunayajua, lakini baada ya udhamini umeona sasa ligi kuu ya Zanzibar iko moto. Iko moto kweli kweli, paka siku ya fainali ya Mapinduzi watu wa Singida wakalala na viatu. Kwa hiyo dhidi ya Mlandege. Kwa hiyo udhamini huu unaashiria uimara wa mdhamini. Uimara wa ligi kuu unaashiria uimara wa mdhamini. Kwa hiyo PBZ kwenye udhamini wake imekimbizana na mdhamini mwingine huko ambaye amesababisha tarehe 5 ikawa mbaya sana. Nimedokezwa kuwa hivi karibuni benki ya PBZ ilishinda tuzo kadhaa zinazotolewa na Mamlaka ya Mapato Tanzania. Ni habari njema sana hii ya kizalendo kule Zanzibar, ikiwemo tuzo ya mlipa kodi bora kwa wateja wakubwa. Hii ni jambo la mfano la kizalendo kwamba taasisi ya serikali imeonyesha mfano, lakini taasisi inayofanya kazi vizuri imeonyesha mfano pia kwenye ulipaji wa kodi. Tuzo ya mlipa kodi mtiifu na mwenye kufuata taratibu, tuzo ya mlipa kodi mwenye mchango mkubwa wa kodi na tuzo ya mkusanyaji mkubwa wa kodi. Haya yote yanadhihirisha jitihada kubwa zinazofanywa na benki, na sio tu kwenye kusaidia wananchi kupata huduma za kifedha, bali pia kuchangia maendeleo ya nchi. Kodi ndiyo maendeleo yetu. Ndugu wageni waalikwa, nikielekea kuhitimisha hotuba yangu, napenda kuchukua fursa hii tena kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kujumuika pamoja katika siku hii muhimu sana. Nawashukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa uongozi wao mahiri ambao umeendelea kulinda muungano wetu na umeendelea kufanya kazi ambazo zinawezesha wananchi kufanya shughuli zao za kiuchumi na hata kuweza kutumia benki zetu. Wanatumie fursa tena hii kuwaomba wananchi watumie benki zetu. Uendeshaji wa uchumi wa kisasa unataka tutumie utaratibu wa benki. Utaratibu wa kuweka, wa kuchimbia fedha ni wa kizamani. Ni wa kizamani.